Kwenye zoezi la kupiga kura kwa upande wetu Simba haikuwa bahati kwa Chama na haikuwa bahati kwa Kanouté. Mahmoud Kahraba kutoka Al Ahly ya Misri ndiye ambaye ameweza kuwa mchezaji bora na ushindani ulikuwa mkali.
Kwenye mashindano ya klabu bingwa, klabu ya Simba imeendelea kufanya vizuri mara baada ya kutoa mchezaji bora wa wiki ambaye ni Clatous Chama ndani ya kikosi hicho. Lakini pia Simba imeweza kuingiza wachezaji kadhaa ambao wameingia kwenye kikosi bora cha wiki cha CAF. Utakuwa unakumbuka aliingia Shomari Kapombe. Shomari Kapombe aliingia kama mchezaji bora wa wiki, lakini pia aliingia mwamba kutoka Kongo Baka Inonga Baka naye aliingia kama mchezaji bora wa wiki, lakini Chama, kwa maana wakati huo Simba waliingiza wachezaji watatu kwenye kikosi bora cha wiki. Lakini kama haitoshi, Chama karudi tena kuwa mchezaji bora wa wiki. Kwa hiyo Simba ikawa imepata wachezaji watatu kwenye kikosi bora, lakini mmoja akiibuka kuwa mchezaji bora wa wiki. Lakini kama haitoshi, wiki inayofuata Chama akapata pia nafasi ya kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuingia kugombania tena kwenye uchezaji kuwa mchezaji bora wa wiki, lakini pia akiwa kwenye kikosi bora cha wiki kikimjumuisha Sadio Kanouté, lakini kikimjumuisha Chama mwenyewe pamoja na Baleke, Jean Baleke ambaye naye aliingia kwenye kikosi bora cha wiki. Lakini kama itoshi, labda nikwambie kuhusiana na matokeo ambayo yalitokea kuhusiana na yale ambayo yanamhusu sana Chama kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwa mchezaji bora wa wiki. Kumbuka wiki iliyopita alishinda, wiki inayofuata akakutana na kigingi kutoka kwa Misri ambaye anachezea Al Ahly ya Misri. Mwisho siku Chama akabwagwa. Lakini matokeo yalikuwaje? Matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Chama alipata asilimia 43 huku Mohamed Kahraba kutoka Al Ahly ya Misri alipata asilimia 49, huku Percy Tau ambaye anacheza pamoja kwenye timu ya Al Ahly ya Misri naye alipata asilimia 5, huku Sadio Kanouté alipata asilimia 2. Hapa tunaweza kusema kulikuwa na mchuano mkali kati ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Al Ahly. Mtakuwa mnafahamu kwamba pia Al Ahly ni moja kati ya timu ambazo zina mashabiki wengi. Kwa hiyo nao wakapiga kura za kutosha wakamwangusha Chama kwa asilimia 49 kwa 43. Basi kutokana na hilo tukasema tumtafute Ahmed Ali ambaye ni meneja wa kitengo cha habari kutoka pale Wekundu wa Msimbazi Simba. Wao kama viongozi, kama klabu ya Simba wamepokeaje? Atuambie kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Kubwagwa kwa Chama kwao kunaleta picha gani, na pengine kushinda katika wiki iliyopita kuwa mchezaji bora kunaleta picha gani hasa kwa mchezaji mwenyewe na pia kwenye timu husika?
Kwanza sisi kama Simba tunamtambua Chama ni mshindi na tunampongeza kwa hatua aliyofikia, na vile vile tunampongeza Sadio Kanouté kwa hatua aliyofikia. Si jambo dogo kuingia kwenye orodha ya wachezaji wanne wanaowania tuzo ya mchezaji bora wa CAF wa wiki. Sisi kama Simba tunawatambua Chama na Kanouté ni wachezaji bora, na ndio maana wamefanikiwa kuingia kwenye kinyang'anyiro hicho. Kwenye zoezi la kupiga kura kwa upande wetu Simba haikuwa bahati kwa Chama na haikuwa bahati kwa Kanouté. Mahmoud Kahraba kutoka Al Ahly ya Misri ndiye ambaye ameweza kuwa mchezaji bora, na ushindani ulikuwa mkali. Ukiangalia kuna wakati Chama alikuwa anaongoza, kuna wakati wanafundana, kuna wakati Kahraba na anaongoza. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani wana Simba wenyewe walikuwa wanapambana na kutamani kuona Chama anachukua tuzo hiyo, lakini kura zimezidi kwa upande wa Kahraba na yeye amekuwa mchezaji bora wa wiki. Sisi kama Simba tunampongeza Kahraba, lakini tunawapongeza zaidi wachezaji wetu kwa maana ya Chama na Kanouté, wamefanya kazi kubwa hadi kufika hapo.
Hamjafikiria kwamba pengine wapinzani wenu wa jadi waliingiza mkono wao kumsapoti mtu kutoka nje?
Inasemekana, lakini haina ushahidi. Lakini vyovyote itakavyokuwa, Simba tuna nguvu kubwa ya kwenye mitandao. Simba tuko vizuri sana. Linapokuja swala la kupiga kura kumchagua mtu wetu, huwa tuko active sana. Safari hii tu niseme ya kwamba mashabiki wa Al Ahly na wenyewe wameamua kujipa pigo na hatimaye wametuzidi, na wanafahamu mashabiki wa Al Ahly ni wengi zaidi.
Kwa hiyo wametuzidi. Mimi natambua ya kwamba mashabiki wa Al Ahly ndio ambao wametuzidi Simba kwenye kupiga kura.
Sasa kama kuna Watanzania au wapenda soka wa Tanzania walimpigia Mahmoud, pengine au unaweza kuwahitaji Ahmed Ally,
Waite Al Ahly. Yes, sisi tulikuwa tunashindana na Al Ahly. Mahmoud Kahraba ni mchezaji wa Al Ahly. Kwa hiyo kila aliyempigia kura sisi kama Simba tunamtambua ni shabiki wa Al Ahly. Kwa hiyo Al Ahly wametuzidi nguvu kwenye kupiga kura. Kwa hiyo yoyote ambaye anampigia Kahraba basi tunamtambua kama ni mpinzani wetu kutoka Al Ahly.
lakini inaweka kwenye sura ipi sasa kwa Simba? Kwa sababu Chama wiki iliyopita alishinda kuwa mchezaji bora wa wiki, lakini bado akaingia tena, lakini bado mkamuingiza mchezaji mwingine ambaye ni Kanuti. Hiyo kwa Simba inaleta thamani gani hasa kwenye soka la kimataifa?
Kwanza tazama consistency ya Chama, wiki iliyopita ameingia na amekuwa mchezaji bora wa wiki, na wiki hii tena ameingia amekuwa mchezaji bora wa wiki namba 2. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani mchezaji ameweza kutunza kiwango chake, ameweza kutunza ubora wake na hatimaye ameweza kuingia kwenye kinyang'anyiro mara mbili mtawalia. Kwa hiyo hii ni ishara ya kwamba huyu mchezaji habahatishi, anafanya vizuri wiki hii, anafanya vizuri tena wiki inayokuja, atafanya vizuri tena wiki inayofuata. Kwa hiyo yani yupo kwenye ubora wake, yupo kwenye maisha yake ya kawaida. Kiwango chake sio panda shuka, kiwango chake kiko pale pale, na maana yake ni kwamba akiwa na kiwango kizuri bora cha mwendelezo, ana uwezekano mkubwa wa kuisaidia timu yake kufanya vizuri.
Na pengine sasa kuelekea kwenye hatua zingine, manake hiyo ilikuwa ni makundi kwenye robo fainali, pengine mipango yenu kuhakikisha kwamba pia Simba inaendelea kutengeneza mazingira hayo hayo ndani ya Simba, mnazungumza nini kama viongozi kwa hayo ambayo yanatokea
Ya, kwa sasa robo finali bado tuna mchezo mmoja hapa dhidi ya Raja Casablanca. Tunasubiri muda ufike tuende tukamalizane nao, na baada hapo tutasubiri kuona nane tumepangiwa naye kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo kwa hivi sasa mipango ya robo finali bado haijaanza, tunasubiri kuona tutapangiwa nani kwenye hatua hiyo, na baada ya hapo tutaanza mikakati.
ndani ya uongozi? Mnazungumza nini kuhusiana na kile kitu ambacho kinatokea, kwa maana ya wachezaji wenu wanafanya vizuri na wanaitangaza Simba vizuri nje ya mipaka?
Tunafurahi kama Simba kuona tunamiliki wachezaji wenye hadhi ya Kiafrika, yani club ya African Players wako Simba. Ndio maana unaona kila wiki wanaingia kwenye vinyang'anyiro, kila wiki wanaingia kwenye kikosi bora cha wiki. Yote hii ni kuonyesha kwamba tuko vizuri Simba Sports.
Kuna pacha wako pale Kariakoo ambaye anaitwa Jangwani Yanga, pengine ungemwambia nini nawe kwenye mazingira haya ambayo nyie mnayafanya?
Kiukweli sina cha kumwambia. Mimi naangalia zaidi nini Simba tunapaswa kufanya. Leo tumeingiza wachezaji wanne kwenye kikosi bora cha wiki cha CAF. Tunataka kuona tuna dominate kikosi bora cha CAF inakuwa na wachezaji 6 mpaka 7 wa Simba Sports.
Kuna wakati ndugu yako itabidi umshauri Ahmed Ally, pengine kumuongezea chochote, nyie mko kwenye mashindano makubwa.
Na ndugu Tanzania hii niko peke yangu, mtoto wa kambo.